Yoyote asiyependa maendeleo ya mtu. Halo. Herode ni mtu yule asiyependa maendeleo ya mtu au asiyependa uhai wa mtu au asiyependa maisha ya mtu mwingine. Huyo tunamuita ni Herode. Kwa sababu Herode kwa upande wa Yesu alikuwa ni nani? Kwa upande wa Yesu alikuwa ni nani? Alikuwa ni adui. Bwana Yesu atusaidie. Herode alitangaza kumuua Yesu kwa sababu ya ukubwa wa nini? Wa nyota aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Herode, naposema Herode ninamaanisha ni yule adui asiyependa kukuona, yule adui asiyependa maendeleo yako, yule adui asiyependa watoto wako, yule adui asiyependa hatua zako. Huyo ndiye tunamuita Herode. Bwana Yesu atusaidie. Ambaye katika tafsiri ya kibinadamu au katika tafsiri ya sasa tunamuita mchawi au mganga wa kienyeji. Bwana Yesu atusaidie. Niliwahi kusema nikasema, mchawi yoyote, hata angalikuwa mama yako mzazi, hata angalikuwa baba yako mzazi, hawezi kuwa na huruma na wewe. Kuna kitu unaelewa? Hawezi kuwa na huruma na wewe. Watu wenye roho mbaya. Fikiri Herode anamkosa Yesu, anaagiza watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 mpaka walioko chini wauawe. Kuna huruma? Si ukatili? Kwa hiyo mchawi, unapokuwa na huruma na mtu eti kwa sababu ni rafiki au kwa sababu ni mtu wako wa karibu, unahatarisha maisha yako, kwa sababu yeye hatakuonea huruma. Yeye hatakuonea huruma, hawezi kukuonea huruma. Akikuweka na kuweka sehemu, hakuna cha huruma. Ndio maana Yakobo anasema huruma haina kazi kwake yeye asiyeona huruma, bali huruma hujitukuza juu ya hukumu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia hapa anasema hivi, kila mtu mwenye neema ya mafanikio kuna Herode anayepigana naye. Narudia tena, kila mtu mwenye neema ya mafanikio, nyota huwa tunaiita ni neema eti. Bwana atusaidie. Nyota inaitwa neema pia, kwa sababu nyota, niliwahi kusema nikasema, ukiwa na nyota vitu vyote vizuri vitakutafuta. Utajiri huwa unamtafuta mtu mwenye nyota, lakini utajiri huwa unaondoka kwa mtu asiye na nyota. Sijui kuna mtu ananielewa? Utajiri unamtafuta mtu mwenye nyota, lakini pia utajiri unaondoka kwa mtu asiye na nyota. Si kuna watu ambao wakifuga mifugo inaongezeka, alafu kuna watu ambao wakishika mifugo inakufa, haiongezeki. Huyo mtu mwenye kuongezeka mnamuhitaji huko kwenu? Mnamuhitaji ambaye akishika mifugo inaongezeka, mnamuhitaji? Ana mkono wa? Kwani wewe una mikono? Wewe una mikono? Eh? Huyu mnamuita ni mtu.